Mimi sio mke wako, mimi ni Naina.
Wewe unataka nini? Ina maana unashindwa kujua kama mimi ni mume wa mtu.
Bwana taratibu, hawezi kujua mke wako, hawezi kujua mke wako.
Nini? Hivi una akili kweli wewe? Ina maana huelewi kama mimi ni mume wa mtu, unapaswa kuniheshimu.
Basi kidogo tu mfanyie hivyo, mke wako hawezi kujua,
Niache, nitakuumiza pumbavu. Mke wangu akikuta hapa,
hawezi kuja sasa hivi.
unakisikia kabisa unachokiongea au unaongea tu unaropoka, si ndio? Niache Naina, alafu kuwa na heshima, usione na kuchekea chekea ukachukulia kama mimi ni mtu simple kama jinsi unavyofikiria. Nitakufanya kitu kibaya. Hebu sogea, sogea.
Bwana basi hata uone.
Shetani mkubwa wewe.
Vipi?
Safi, nakuaje ndugu yangu?
Kama kaa, mbona muda huu uko hivi?
Kawaida bwana, tunajua nyumbani. Sasa usingenipigia simu ndugu yangu.
Hapana. Kwa muda ambao nilitoka nyumbani nikafikiria utakuwa studio pale, lakini nimefika sijakukuta, nikaamua nije nyumbani hapa. Sasa nimekuletea hizi document za nyumba yako. Ina maana kuna kila kitu humu ndani.
Asante sana ndugu yangu.
Haina shida, usiwaze. Kuna kila kitu humu ndani.
Unafanya nini?
Ndugu yangu bana kaniletea document za nyumba.
Shemeji.
Inakuwaje shem?
Sawa.
Naona unalinda ndoa yako bana.
Eh, niko makini.
Ni kweli mlinde ujamaa, maana usipokuwa makini. Mimi naenda bana.
Twende bana tukae.
Wewe vipi?
Samahani bana kaka, ni bahati mbaya.
Ah, samani ndo nini tena?
Lakini si nimekwambia ni bahati mbaya.
Ah, wewe unazingua mwanangu. Wewe unashindwa kuwa active mwanangu.
Nimekugonga kwa bahati mbaya. Nisamee ndugu yangu.
Ah, mimi sielewi kabisa.
Nisamee ndugu.
Mimi samani mimi siandafia hata nini.
Lakini sijafanya makusudi.
Ah. Kwa hiyo ndo unanisaidiaje sasa?
Sasa nimekwambia nisamee, maana yake hii ni bahati mbaya, sikuwa naona.
Watu kama nyinyi mna hela nyinyi.
Bana nisamee ndugu yangu.
Nifanyie mazingira basi nikajitibie pale.
Ndugu yangu nisamee bana, yaishe.
Ah, unazingua bwana.
Samahani dada, kuna hawa dada waliotoka wawili, huyu mmoja mweupe ambaye ulikuwa naye hapa. Tafadhali, unafahamu anapokaa au unamfahamu vizuri?
Mai
Yes, namaanisha Mai.
tunaishi naye nyumbani.
Unaweza kunisaidia namba yake ya simu?
Ngoja kwanza. Kwani wewe huyo Mai unamtakia nini? Una shida gani naye haswa ambayo huwezi kuniambia mimi nikamfikishia?
Ni story ndefu sana dada yangu. Nikisema nihadithie hapa hatutamaliza. Nisaidie namba yake ya simu tafadhali.
Alafu kwa bahati mbaya Mai hana simu.
Hana simu? Basi nisaidie namba yako ya simu, ukiwa naye uweze kunifahamisha niongee naye.
Basi sawa, acha nikutajia kwangu.
Ni ngapi ngapi?
Namba yangu 07
07 66 06.
66 06 43.
Asante sana.
Usijali kakaangu.
Ina maana kwamba ndio hutaki kuniambia? Hasa kuna maana gani ya mimi kuitwa mke? Kama hutaki kuniambia kitu kinachokusibu, hiyo inaonyesha dhahiri kwamba unanidharau. Mimi nataka kujua nini kinaendelea. Kwa nini una mawazo? Unatoka ndani unakuja kukaa huku sebuleni. Si dharau hizo kweli Twizy? Kama nimekosea, niambie mke wangu umekosea, nijirekebishe. Lakini sio kukaa kimya na kunikasirikia. Hapa hatujengi, tunabomoa. Eh? Mimi ni mkeo Twizy. Inatakiwa uniambie kila kitu kinachoendelea. Unapokaa kimya na mawazo, mimi nakuwa unanichanganya. Niambie nini kinachokusibu? Kwa nini upo hivyo? Kwa nini una mawazo?
Mke wangu, kuna vitu ambavyo nilipaswa nivifanye hapo nyuma, sikuvifanya, ndio vinapelekea na kuwa na mawazo kiasi hiki.
Mambo gani? Mambo gani yanayokufanya wewe unawaza? Nishaelewa. Mimi kukwambia kuhusu yule binti, acha mazoea, tayari ushaanza kujifanya una mawazo, ushamtaka tayari. Ushaanza kunitia mapicha picha humu ndani, si ndio? Tuligombana kwa sababu ya yule mwanamke aloondoka. Sasa hivi ushaanza kuniletea mauzauza. Tutakosana tu hizi. Mimi sipendi, yani sipendi mapicha picha kwenye hii nyumba tena. Naona mwenzangu wewe upendage amani. Hupendage amani kabisa, unapendaga malumbano. Sasa tu hizi tunapoelekea tutakosana, alafu mimi sipendi hizo tabia zako. Mwanaume gani usiweza kujishikilia wewe? Wewe huwezi kujicontrol. Sasa wewe ni mwanaume gani usiweza hata mimi kuniheshimu?
Ni bora ningekuwa nawaza hayo ambayo unayawaza wewe, lakini nawaza kitu tofauti kabisa. Nipe muda, nahitaji kujitafakari.
Yaani una mauzi kama nini yani? Ah.
Si nimeshasema maisha? Nimekwambia nipe muda.
Karibu kaka, nikusaidie nini?
Asante sana. Shida yangu nahitaji kumpata huyo binti, kama jinsi tulivyozungumza kwenye simu.
Huyu binti hapa ameshatoka na ameenda kwenye mizunguko yake huko. Lakini kwa nini usitafute mwanamke mwingine? Maana tuko wengi hapa wakupa hata hiyo hicho unachokitaka wewe. Maana yule binti ni msumbufu sana.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo? Ina maana mnafanya biashara kujiuza hapa, si ndio?
We kaka, sisi ndo kazi yetu. Kwani ulikuwa unamtaka Mai, ulikuwa una lengo gani lingine na yeye zaidi ya hilo?
Dada, mimi sipo huko nakozani wewe. Huyu binti namfahamu sana, na ndio maana nahitaji uweze kunifanikishia niweze kumpata. Yaani sihitaji kununua mwanamke yoyote hapa.
Basi sawa, mimi nilijua labda unamtafutia kwa ajili ya biashara, ila hayupo, ametoka. Kwa hiyo kama unaweza ukakaa hapo ukamsubiria.
Hajaenda mbali sana, kwa sababu nitakuwa na furaha endapo nitamuona siku ya leo.
Kaka, nishakwambia ukae hapo msubirie. Mambo mengine mimi hayanihusu, weka hapo msubirie. Bye.
Kuletea kahawa bosi. Vipi bosi? Unaonekana hauko sawa. Nini shida? Alafu mbona nakuwa hivyo? Wakati nishakwambia ukiwa na shida yoyote niambie, mimi niko hapa. Hebu angalia, unaonekana na msongo wa mawazo mkubwa sana. Alafu hata mke wako hakujali. Hebu bosi, mimi niangalie. Kwani mimi na kasoro gani? Alafu nishakwambia ukiona jambo lolote haliendi, uniambie, mimi nipo kwa ajili yako. Hebu tizama jinsi ulivyo. Unajua ukiwa kwenye hali hiyo mimi nakosa raha kabisa. Sipendi sana mimi nikikuona unateseka. Napenda muda wote uwe na furaha. Kwani shida ni nini? Unamwogopa mke wako au?
Asante kwa kahawa.
Sawa, mimi naongea na wewe unijibu chochote. Sasa ukimya wako unamaanisha nini?
Unaweza ukaniacha mara moja?
Mimi siwezi kukuacha katika hali hii.
Mama, leo imekuwa ni siku nzuri sana.
Ehe.
Yaani nimeweza kupata dili kutoka Vodacom.
We.
Na hilo dili lina tangazo. Alafu limefanyika pale pale kwenye studio zangu. Yes, hivyo hivi karibuni wataniingizia pesa nzuri sana. Ya, maisha yanaenda kubadilika mama. Ndani ya mwezi huu mke wangu anaenda kuwa queen. Ni mwendo wa hapa tu. Hapa tu. Yaani nitamchukulia gari. Mke wangu sasa hivi utaanza kudrive. Yaani utakuwa unaishi poa.
Mtume! Wewe aliyekuruhusu kutuvalia mavazi ni nani wewe? Alafu mbaya zaidi umeinama kwa mwanamume wa mtu. Uogopi? Eh? Wewe nilikwambia huko ndani wewe unavaa vijola. Yaani umetuvalia mavazi kama umeenda kucheza muziki wa Akudo. Nilishakukatalia huko ndani usivae vazi hilo. Wewe mbona uelewi? Wewe Nasra, si nilikwambia wewe unamtolea vijola anavaa huyu.
Wewe vijolo umeweka wapi?
Vipo ndani.
Viko ndani. Kwa hiyo nilikupa vijola uvae au uweke ndani?
Nipe nivae.
Binti, naona umechanganyikiwa. Hivi akili yako inafanya kazi vizuri kweli? Uko sawa sawa kweli kujitizama unajiona kabisa uko na akili timamu? Eh? Unavaaje nguo fupi namna hii? Mimi tu huyu ni mume wangu, lakini hakuna siku hata moja nishaye kupita hapa mbele nimevaa nguo fupi namna hiyo. Hali ya kwamba huyu ni mume wangu. Wewe unapata ujasiri gani wa kuvaa nguo fupi namna hiyo? Tena unakuja unapita kabisa, unajua kuna mume wa mtu yuko ndani, kuna mama yuko hapa, kuna mimi. Unakuja na nguo fupi. Sawa, vijana hujavaa hata kanga, umeshindwa kujistiri kweli? Hivi wewe ni mfanyakazi au umekuja kudanga hapa? Anakuambia hii nyumba ni dangulo nani? Eh? Sikiza nikwambie. Usitake kunichanganya. Hii nyumba sio dangulo. Tena usitake kuendelea kunitibua akili yangu, mtokee hapo.
Yeah. Oh.
Sasa na wewe unaangalia nini?
Mimi tena. Mama, Waswahili huwaga wanasema siku zote ngozi ya ng'ombe wawili wanaofanana huwa zinafanana mlio. Ukizichukua ukaziwamba kwenye ngoma zinatoa mlio huu mmoja. Hivi kuna tofauti gani kati ya maadili ya huyu binti na huyu binti yako wewe? Mimi naona hawatofautiani, ni kitu hiki kimoja. Unategemea ndani ya muda mfupi unaweza ukambadilisha huyu binti akawa kama jinsi unavyotaka, ingali binti yako wewe mwenyewe kumzaa umeshindwa kumbadilisha.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo ina maana kwamba unamtetea. Hiki alichokifanya ni sahihi.
Yaani uko upande wake licha ya kufanya vitu vya kipuuzi, bado unaendelea kumtetea.
Imekuwa namtetea tena. Mke wangu, nadhani nilikutahadharisha mapema sana kuhusiana na huyu binti. Nilikwambia hatuwezi kufika naye popote, lakini ulipuuzia. Laiti kama ungeweza kunisikiliza na kunielewa, haya singeweza kutokea. Pole sana.
Unanichanganya.
Nakuchanganya na utazidi kuchanganyikiwa sana. Niko chumbani.
Nenda bwana.
Oh.
Mama, nini hicho umeniletea? Kitu gani hicho ulichoniletea? Hivi mama, nia yako unataka uniue mimi mwanao au nia yako ni nini? Nia yako unataka unione mimi nikiangamia, nikiteketea huku unaniona, unanitizama, unashangilia, si ndio? Mama, unafika dhahiri, fika dhahiri, unajua furaha yangu mimi ni mume wangu. Nampenda Twizy kuliko unavyofikiria. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Halafu wewe unakuja kuniletea vitu vya ajabu. Eh? Hivi unanichukuliaje labda? Sinaongea na wewe lakini.
Unapozungumza na mimi Nasra, naomba uongee taratibu. Unanielewa eh? Usijaribu tena kunipandisha sauti yako hiyo. Kumbuka wewe ndio uliniagiza mimi nataka mfanyakazi. Nikamkuta mitaani na ndio maana nimekuletea mfanyakazi. Unajua wewe una wivu, ulitaka msichana kazi wa nini? Watu na wivu. Na nilisha kwambia mtafute vijora avae. Eh? Sasa nisikilize. Mpayukie yule mmeo ambao umemjaza midawa ambaye hajielewi. Sio mimi hapa mamako. Unanielewa mbwa? Tena kubadilikia mwenzio sasa hivi. Unanielewa?
Mama, nakuheshimu. Usitaki nikuvunjie heshima. Masuala ya midawa si wewe ulionifundisha wewe. Wewe ndio ulikuwa unaniforce nimweke mume wangu midawa. Wewe ndio mchawi. Kwanza kinachokufanya unakaa hapa ndani ni nini? Si uende nyumbani kwako. Kila muda kuniganda, kila muda kuniganda, kuniharibia ndoa yangu tu. Huna hata haya wewe. Kazi kula kula tu. Mchawi mkubwa. Hebu nitokee huko bwana wewe.
Sawa. Mimi si mchawi. Sasa hayo machawi yenyewe, hiyo michawi si uchawi, hiyo midawa ambayo umemsilia mume wako na ndio maana mpaka leo uko hapa. Unajua nini wewe? Mwanangu wewe kupika hujui, kufua hujui, kazi yote huko ndani hujui. Unaangalia mfanya kazi.
Ah, we kutoka sitoki, wewe ndio uondoke. Umemloga mume wako, umemuua huko, sasa hivi unaleta mambo yako ya ajabu. Tena wewe ndio unaleta mkosi kwenye hii nyumba. Mama gani wewe usiokuwa na haya? Mama kila siku uchawi tu, hujui hata kunishauri jema wewe. Ushanikwaza kwanza.
Naina. Naina.
Abe.
Njoo mara moja. Unaona ndugu yangu, kwa mimi nitahakikisha nalipambania kabisa hili swala.
Abe.
Ah, samahani, tunaomba tusaidie vinywaji.
Ni
Sasa ndugu yangu, unaona sasa. Kwa hiyo mimi nitakupambania. Yaani wewe ondoa wasiwasi kabisa.
Ina maana umshinda kujivua gamba ulionalo, si ndio? Na kufanya mwili wako usafi eh?
Unamaanisha nini?
Nilifahamu tuweze kujua nini namaanisha. Ama kweli vitu vizuri huwa havidumu siku zote. Yaani Twizy ninavyokufahamu mimi sio Twizy ambao namfahamu. Twizy mwenye elimu, Twizy mstaarabu, mtaa mzima wanamfahamu. Wa kukaa na mfanyakazi ambaye anavaa nguo vile. Mbona jishusha bro? Hapo ndipo naamini kwamba mke wako kweli amekuloga. Sivyo ulivyo.
Sasa kumbe ni mfanyakazi. Wewe ushasema kwamba unanifahamu vizuri. Wewe unadhani mimi napenda kinachoendelea hapa ndani? Napenda kukaa na binti ambaye hana stara kiasi hiki.
Wewe unadhani unavyoongea mimi nitakuelewa kitu gani? Na wakati nimefika nimkuta unaishi naye.
Ndugu yangu, ukishakuwa ndo utaelewa. Yaani hatua ambayo mimi sasa hivi nipo ndio maana halisi ya wanaume. Kuna vitu vingine lazima uviangalie kwa macho uone vitaishaje. Tuachane na hayo. Nimebahatika kuonana na Mai, lakini sikuweza kuongea naye. Ila nimepeleleza, nimeweza kugundua anapoishi. Anaonekana anaishi maisha magumu sana.
Asante. Sikupata bahati ya kuweza kuzungumza naye, ila nimepeleleza, nimeweza kugundua anapokaa, lakini anaonekana anaishi maisha magumu sana. Yaani anaishi kwenye danguro.
Dangulo, yeye na maisha maya anajiuza.
Ndiyo. Sina maana hiyo kwa sababu sina uhakika, lakini kwa mazingira niliyaona pale, wale wadada wote wanaokaa pale, inawezekana wakawa wanajiuza.
Kwa hiyo umechukua uamuzi gani baada ya kumuona?
Uamuzi niliochukua, nahitaji kufuatilia kwa kina zaidi ili niweze kujua nitampata vipi, na endapo nitabahatika kuweza kumpata, basi nitahakikisha namrudisha nyumbani. Yaani inamaanisha lazima nimrudishe nyumbani kwa namna yoyote ile.
Mimi nitegemea utaita mfanyakazi bora na sio bora mfanyakazi. Huu ni bora mfanyakazi na sio mfanyakazi bora. Sijui umefikiria kitu gani kufanya mpaka umemleta hapa.
Remi, najua ninachokifanya. Ndio maana nimekwambia endapo nitabahatika kuonana na Mai, nitamshawishi kwa gharama yoyote niweze kumrudisha nyumbani. Huyu dada anayekaa hapa nyumbani ananiletea mitihani mizito sana. Sawa. Tupate vinywaji kidogo.
Okay.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, sasa dada.
Salama, mambo vipi?
Poa.
Haya, sasa si tunatoka. Tunafika kati hapo mara moja. Sasa hakikisha hapa ndani kila kitu unaweka sawa, mazingira yakae safi. Sitaki mambo ambayo hajaeleweka. Sasa kitu cha kuzingatia, naomba unisikilize kwa makini. Hii nakwambia kwa mara nyingine, naomba ukae mbali na mume wangu. Usije ukasubutu kuwa na ukaribu na mume wangu. Usifanye tuanze kugombana. Sitaki malumbano. Tumeelewana? Okay. Pika chakula vizuri, sawa?
Tumbo lauma. Bosi! Bosi! Tumbo lauma.
Naina. Shida nini? Oh, pole. Imekwaje? Imekwaje? Pole pole pole.